Yes, hii ni BOIPLUS TV na BOIPLUS Media kwa upande wa Instagram. Tunaendelea kukupa update mbalimbali za kimichezo zinazojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi kwa hapa Tanzania ni kuelekea dabi ya Kariakoo, mchezo wa ngao ya hisani, mchezo ambao utakwenda kuwakutanisha mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara Young Africans dhidi ya mtani wake Simba Sport ambaye alimaliza nafasi ya pili katika ligi ya 2021 2022 iliyoisha. Lakini nakutana na Hashimu Ibwe under 17. Huyu kaka yeye hajawahi kukua, kila siku yeye ni under 17. Yeye ndo atakuwa mtangazaji wa hapo kesho mchezo huo wa dabi ya Kariakoo. Mambo vipi?
Swano fresh.
Uko poa?
Nasikia raha sana, nasikia raha.
Raha kwa nini yani?
Maisha tu, unajua tuna kila sababu ya kufurahia maisha yenyewe yalivyo na mitikasi yake. Unalala umepanga A, ukiamka ni B, so I enjoy every moment.
Lini utakuwa sasa?
Nimemaliza
Lini utakuwa? Yani ukifika hadi ule umri wa kina Charles Hillary, kina nani, bado tu under 17.
pale sasa, kwa sababu unajua mimi ninavyoenda huwa nahesabu 16 na siku. Nikiona naenda spidi sana, naanza 16 siku kadhaa na saa kadhaa. Kwa hiyo kila mwaka nakuwa naongeza saa badala ya siku. Ni swala la mwili. Inawezekana nikifika umri wa Ngochazi kawa nacheza labda under 20. Labda.
Lakini under 20 yupo Kabombe. Hivi Kabombe bado ni under 20?
Sasa yule naye kashamaliza yule.
Lakini anaendelea kujiita under 20.
Definitely ni wa kudumu yule.
Wewe ni mtangazaji wa hapo kesho kati ya mchezo wa Young Africans na Simba. Kwanza huwa unajiandaaga kiasi gani baada ya kusikia taarifa kwamba wewe utakwenda kutangaza mchezo huo?
Hapo swala la kujiandaa liko kwenye saikolojia zaidi, sio kuhusu maandalizi ya mechi, kwa sababu mechi tunafanya. Mimi na miaka mingapi sasa? 5 nafanya commentary. Saikolojia ni muhimu zaidi kuliko yale maandalizi ya kawaida ya mchezo ambayo tunayafanya. Basics tunazo, addition ya taarifa mbalimbali tunazo, kuliko baki ni namna ambavyo umejiandaa kisaikolojia. Kwa nini nasema kisaikolojia? Ni mechi kubwa, watu wazima wengi wanaangalia, wanaijua. Mashabiki wa mpira, kuna watu wanajua mpira wako mtaani kuliko hata wewe ambaye unatangaza huo mpira wanajua. Kwa hiyo one slight mistake inaweza ikakugharimu. Unachotakiwa kukifanya ni kutulizana na usibebwe na ukubwa wa mechi yenyewe, kwamba hii ni Simba na Yanga, itakuwaje? Mwisho wa siku unakuja unawadanganya watu, unaongea vitu ambavyo haviko hewani, na inakuwa ni nafasi moja na ya mwisho hairudi tena. Lakini utulivu, nafikiri ukiwa ukitulizana pia kisaikolojia na kuona namna gani bora ya kufanya vitu vyako ili viende, it's easy kucope na huo mchezo. Lakini kwangu mimi maandalizi ya kawaida nafanya basic, na nikitoka hapo saikolojia zaidi, ibada
Una swali sana.
sana,
Hashimu.
kuswali sana.
Ulishawahi kufanya mistake yoyote katika kutangaza kwako mpira ukiachana na hizi mechi za dabi? Na unakumbuka yani baada ya hapo zilikuja message nyingi nyingi?
Kwenye mpira nimewahi kutangaza, nadhani mistake pekee ambayo nimeifanya ni kuwa nafurahia sana magoli, lakini kuliko baki ni kawaida. Na zaidi ni kwenye hii, kwa mfano kama mechi za dabi, ukikoleza vizuri goli la Simba, Yanga wana mind. Ukikoleza vizuri goli la Yanga, Simba wana mind. Lakini na zilizobaki tu ni changamoto za kawaida, labda makosa mazuri ndo ambayo nimewahi kuyafanya. Wanasema beautiful mistakes. Unafanya kosa ambalo baadaye linakuja kuwa kitu kizuri. Mfano, kuna kitu ambacho mimi niliwahi kukifanya kwenye mechi ya Simba na Yanga, anafunga goli Meddie Kagere. Mechi ilikuwa ngumu. Simba alikuwa form sana. Alitafutwa sana Yanga. Tafutwa mwisho akaja akapatikana. Yani alitafutwa laini zote. Alafu kuna laini moja ya nyumbani akapatikana.
Ndio ile sio mimi.
Alipopatikana, badala ya kusema sasa sio mimi, ni mguu wa John Bocco na kichwa cha Meddie Kagere, nikasema tu sio mimi, ni mguu. Kwa maana yani perception ikageuka tu kule kwa Kagere kwamba kafunga na kichwa, lakini why did he say mguu? Lakini ilikageuka kuwa ni kosa zuri ambalo kila mtu alilichukua tu ni kawaida. Celebration za goli zikaendelea, ikawa nzuri. Kama nakumbuka vizuri, that's the only thing. Lakini vingine vilivyobakia football tu.
Nani huwa unamsumbuaga sana wakati ukipanga kwenye hizi mechi kubwa? Unamsumbua akupe statistics, akufundishe jinsi ya kutamka majina haya ya wachezaji wa kigeni, kwa sababu unaweza ukatamka Joyce kumbe haitamkwi Joyce.
Joyce. Pale ofisini kwetu wapo watu wengi, lakini naomba niwe mkweli. Pasco Kabombe Ni mtu ambaye mimi nazungumza naye sana. Pasco anajua sana kuhusu local football, mpira wetu hapa Tanzania. Lakini kwenye watu ambao huwa wananimenta sana kwenye kutamka maneno kwa usahihi, namna ambavyo commentary inataka na misingi ile muhimu kwenye kutangaza mpira, Barwan Muhuza, Charles Hillary, Abubakari Liongo. Hawa ni watu watatu ambao mimi naongea nao sana. Jana tu nimetoka kuongea na Barwan, natakiwa kuwa na miadi naye siku moja kabla ya mechi tuzungumze, tujue kwamba tunaishia wapi kwenye hiyo mechi, kuongeza, kwa sababu tunajifunza kila siku. Boli inabadilika. Zamani ilikuwa talent zaidi, sasa hivi ni sayansi zaidi, si ndio? Kwa hiyo boli inabadilika. Lakini ukiachilia mbali hao, mimi pia nauliza kwa waandishi wengine wenzangu, watangazaji wengine, hivi mnahisi mechi inataka labda kitu gani, natamani nini? Kuna muda unaweza kuchapisha chapisho lolote labda mtandaoni, Instagram, kuwauliza raia, hivi kama wewe ni shabiki wa Simba au Yanga, unatamani kitu gani kwenye timu yako? Kuna input zinaweza zikaja 100, lakini kukapatikana 3 mpaka 4 ambazo ni useful. Lakini watu wote ambao nimekuwa nikishirikiana nao kwa ukubwa wamekuwa wakini support, especially Kabombe, Barwan, Charles, Liongo. Ila mtu ambaye huwa anani boost sana na nimefanya naye mechi zote 4 ni James Samuel.
Na katika mechi ya mwisho ambayo ulitangaza wewe ya Simba na Yanga ilikuwa ni mechi ya kama hivi hivi ya ngao ya hisani. Na second commentator pia alikuwa ni James Samuel. Kitu gani huwa unakipenda sana kwa James Samuel mkiwa mnatangaza mechi?
We James anajua boli kwanza. James anajua boli. Lakini James ana vibe. Yaani kama asingekuwa mtangazaji namba 2, James ni mtu ambaye anafit kabisa kuwa mtangazaji namba 1. Na anakuchallenge hata wewe ambaye unatangaza mpira kutangulia, ujue kabisa unatangaza mpira na master. Yaani nyuma yako kuna mtu anajua mpira kuliko unavyodhani wewe unaweza kuujua. Na ndio maana mimi nikiwa na James huwa sipendi mambo mengi. Kagere, Boko, fulani, Zimbwe, sijui Faisal, Mwamnyeto, unamwacha yeye mwenyewe sasa anaenda ana flow nao, lakini ni mtu ambaye ana vibe sana. James is very good, very good, fantastic commentator. Ananibooster na vibe kubwa, na ni mtu ambaye hata ukiteleza ni rahisi kuambia. Kwa mfano James mimi ndo aliniboost kusema ile Meddie Kagere anatetema. Yaani akaniambia Mwakalia anatetema. Hapa kutoka hapa mimi nikaweka pale pale. Na ndio maana huwa tunasema sisi maneno huwa hayapangwi, yanakuja kutokana na vibe na moment ilivyo. So I appreciate, yani the guy is very very cool.
Mchezo huo huo wa mwisho ambao ulitangaza wa Simba na Yanga, ilipatikana goli moja tu la Mayele. Alikuwa ni mchezaji wa kigeni. Na msimu huu Young Africans wamesajili wachezaji wa kigeni, Simba Sport wamesajili mchezaji wa kigeni. Unadhani nani atakuwa wa kwanza kwa mchezaji wa kigeni kukufurahisha wewe, kukufanya wewe utangaze goli?
Mimi naam ya kutangaza goli. Naam kweli ya kutangaza magoli kwa sababu mpira mabao. Yaani boli watu waone kamba zinatikisika. Sijui nani atafungwa. Mimi natamani afunge mtu yoyote, na sitamani tu afunge mtu yoyote kwa sababu eti ya masuala ya hizo goal celebration na nini na vile watu wanavyotaka. Natamani hawa watu wafunge ili wasionekane mizigo kwa timu yao. Wasije kuonekana ni sajili ambazo ni flop. Natamani tu wa perform, sio kufunga. Yaani wa perform tu, waonyeshe mchezo mzuri, umekuja umekula kanzu, umewekwa hapa, umepigwa huku, shikamoo, marhaba, Kariakoo, Buguruni, sijui wapi wapi zile. Zipatikane, watu wacheze mpira mzuri. Nachojua tu kitu kimoja, ni mchezo ambao unaweza ukaamuliwa kwa goli moja ndende ule, au ni mchezo ambao utatupeleka kwenye hatua ambayo hatukudhani kama tutafika. Sasa mimi kwanza kesho pia ni finali yangu. Mechi tatu nilizotangaza, win moja Yanga, win moja Simba, draw moja. So atakayeshinda kesho atakuwa amenisogezea kidogo rekodi zangu na mimi kidogo zimeenda mjini.
Kwenye pre-season kuna waandishi hasa nyewe waandishi wa Azam mnapata nafasi ya kusafiri na timu. Simba alisafiri na mtu, Azam pia akasafiri na mtu. Young Africans wewe ndio ulikuwa unatupa updates za Avic Town. Ukawa unafurahia kweli. Nilikuwa naona posti zako Instagram. Ukawa unasema maisha yako bulbul, maisha yako vizuri. Wachezaji wa Young Africans umewatazama, hasa wachezaji wapya, unawazungumziaje? Hasa ukitegemea kuna wachezaji ambao walitikisa kwenye usajili. Aziz Ki aliwafanya watu wakae mpaka saa 10 za usiku wakisubiri usajili wake.
Mimi nimeona wachezaji wazuri, kusema ukweli nimeona wachezaji ambao ni bora, top flight players ambao wamesajili Young Africans. Ni bahati mbaya tu kama ambavyo amesema kocha leo Kambole. Kambole fantastic sana. Mchezaji mzuri sana na screw sana mipira, anajua sana. Lakini alipata majeraha kwenye mchezo wa Namungo na ulimweka nje hata kwenye mchezo wa wiki ya Mwananchi. Nimeona wachezaji ambao Young Africans nadhani walikuwa wanawahitaji kwa msimu huu. Nadhani pia Wamehukumiwa na fatigue kwenye mchezo dhidi ya Vipers, kwa sababu niliwaona wakicheza mechi ya kwanza na Friends Rangers wanachukua 5, nikaona wamecheza mechi na walicheza Transit wakachukua 5, Friends Rangers wakachukua 9 na Mungu akapewa 2. Vipers ndio walikuja akashinda dhidi ya Yanga. Kwa hiyo sio wachezaji ambao ni wabaya, lakini wanahitaji sasa kucheza ili waonane mara kadhaa, waelewane. Na evaluation nzuri nafikiri itakuwa baada ya michezo mitatu ya ligi mpaka mitano ya raundi ya kwanza. Baada ya hapo sasa ndo tunasema au tukasema fresh.
Fresh.
Lakini mimi kwangu ukiniuliza nitakwambia niliona wachezaji ambao ni wa viwango sana.
Hivi nani ni msumbufu sana kwenye kambi ya Young Africans?
Kambi ya Yanga ina Mayele chizi. Kambi ina Mayele. Ukimtoa Mayele kuna mchezaji mwingine naye akili zake zinaingia na kutoka, Abutwalibu Msheli. Kuna muda yupo, kuna muda hayupo. Ila mwehu kupitiliza Bernard Morrison bado hawezi kuacha.
Hajaacha.
Akiacha kapona.
Kwamba alikuwa anaumwa.
Akiacha kapona.
Na mpole zaidi kuna huyu Yannick Bangala. Yannick Bangala msimu uliopita alikuwa ni mchezaji mzuri. Alikuwa akichezesha kwenye nafasi zote zote. Akicheza kama beki, akicheza kama sehemu ya kiungo. Ni mchezaji alikuja kuwa MVP lakini alikuwa hatajwi sana, yani hana mambo mengi. Yannick huwa anaishije kambini?
No, mimi nimemwona yani akiwa ni mpole, ni mtu tu na mishemishe zake. Though sio mchezaji mpole zaidi kwa sababu nimeweka angalau mimi nilikuwa nakaa shughuli zangu zote nilikuwa nafanya sehemu ambayo yuko Gael Bigirimana. Yuko cool sana, ni mtu mpole sana, hazungumzi. Muda wote ni yeye na vitu vyake. Utamwona anakaa labda anazungumza na Ninja kujaribu kumlingania namna ya kuwa beki bora, kucheza vizuri na nini, anazungumza nao kila mtu kwa nafasi yake. Lakini Gael kwangu ukiniuliza nitakwambia ni mchezaji mpole zaidi. MVP yeye ni mtu ambaye yuko tu na mishe zake. Yeye Moloko, Lomalisa, Juma Shaban ndo genge lao, kila mtu ana safari zake. Baada ya hapo hautawaona nje. Ni watu ambao wanaishi maisha fulani hivi ya kwangu, yani huna mishe nje huwezi kuniona nje. Sina mishe ndani huwezi kunikuta ndani. Ni mtu wa hivyo, lakini ni watu ambao bado wanafanya majukumu yao vizuri. Kambi ilikuwa nzuri sana. Mimi binafsi nilifurahia wakati wangu kuwepo pale kwa sababu ni watu ambao hata walikuwa wananipa ushirikiano nikiwa mwandishi pekee, ripota pekee duniani, sio Afrika wala Dar es Salaam, duniani kwenye kambi ya Young Africans.
Vipi timu wafupi ndugu zako wale? Dennis Nkane, Kibwana.
Timu wafupi Nkane na Deni naye Kibwana meneja wangu, Kibwana mimi ni meneja wangu. Dickson Job, mimi binafsi naomba ni declare interest. Mimi ni shabiki na mimi napenda style ya kucheza ya Dickson Job. Ni beki mwenye brain kubwa sana, ni beki wa viwango vya juu sana. Though sawa, sijui kimo wakati mwingine watu wanazungumza wanafanyaje, lakini Messi, umenielewa, sijui labda kwa nafasi, umenielewa, sijui Messi, umenielewa. Ila Dickson Job mimi kwangu ndo mchezaji ambaye namshabikia kwenye top 3 ya wachezaji ambao wanafanya vizuri Young Africans wale wa hivi. Msheli namtoa kwa sababu namdai, namtoa, lakini namdai Msheli na deni naye hata nini.
Namdai nini mshe?
Dickson Job atakuwa wa kwanza, wa pili atakuwa Kibwana, wa tatu atakuwa Abutwalibu Msheli. Hao ni wachezaji watatu ambao binafsi kwa local players na wausudu. Lakini hapa kwenye namba 3 hapa Msheli anaanza kukaa Nkane afu nakuja Msheli mpaka nilipe deni langu ndo atarudi namba 3.
Basi sawa, bwana unadaiwa, Msheri unadaiwa na Shimuibwa, kwa hiyo inabidi umlipe alafu mambo mengine yataendelea. Wachezaji wa kutumainiwa Young Africans, jicho kubwa la mashabiki ni kwa Stephane Aziz Ki. Assume Aziz Ki amefunga, alafu kwa Simba tutarudi, alafu takwambia ni nani. Utatangaza vipi?
We naijua hiyo. Naijua hiyo. Nimekataa hiyo leo. Hiyo leo nimeikataa. Hiyo siitaki. Kesho kuna watu ambao wako kwenye vifurushi vya Azam TV. Unajua wana hamu ya kuona itakuwaje pale Azam Sports.
Yes.
Watu wana hamu na shauku kubwa ya kujua hii game inaenda kuisha vipi, nani kwa wakati gani. Kwa hiyo huu hondo tuwawekee. Simba Yanga tuwawekee.
Kwa Simba kuna mzungu. Au na wewe utaishia kusema lete mzungu, mzungu.
Tuwawekee Djordjevic, Dejan Djordjevic, lete mzungu. Weka mzungu. Sasa mimi kama mzungu akifunga naweza kudhani akasema kaweka mzungu.
Hatujamaliza. Mimi nikutakie kila la heri. Na mimi na declare interest wewe ni mtangazaji wa mpira ambaye huwa napenda kukusikiliza. Kwanza sauti yako ni kubwa, yaani ukilinganisha na wewe Mtu akikusikia kwenye TV na akija kukuona atashangaa, hii ndo huyu, ndo maana ajiita under 17. E bana, hii ilikuwa BOIPLUS TV na BOIPLUS Media kwa upande wa Instagram. Tulikuwa tunakupa update mbalimbali za kimichezo. Endelea kutufollow BOIPLUS TV kwa YouTube na BOIPLUS Media kwa upande wa Instagram. Mimi ni Sports Lady Diana Songa, unaweza kuniita professional player. Nyuma ya kamera yuko Jumanne Makambi. Alinifanya mimi na rafiki yangu Ashimuibwe hapa tukaonekana vizuri.